Habari mpenzi mtazamaji wa Sem24 TV, na leo hii katika Sem24 TV tunakuletea habari ambayo imepostiwa na star wa muziki wa kizazi kipya anajulikana kwa jina la Harmonize akimtumia rafiki yake Rich Mavoko. Harmonize ameweza kumtumia ujumbe wa Rich Mavoko ukiwa unasomeka hivi: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko, na nyuma ya hawa wasanii kuna familia nyingine pia. Ikumbukwe tu Rich Mavoko na Harmonize walikutana katika kundi moja la WCB. Rich Mavoko akawahi kuondoka na kabla ya Harmonize, lakini baadaye nako Harmonize akaondoka. Lakini pia Harmonize katika habari hii akaandika pia, je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndio kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hii kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa mgeukie mwenzio anayekufurahisha, mgeukie mwenzio anayekufurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea, muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake. Bro Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuomba, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachokijua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuomba Mungu akufanyie wepesi. Let's go, let's go bro. Mdogo wako rafiki yako nipo hapa muda wote. Ramadhani Karim. Hii imetumwa katika ukurasa wa Harmonize na kumwambia Rich Mavoko asikate tamaa na ukimya wake ukiwa na maana kubwa sana. Hakika watu wengi sana wanaopenda mziki wa Tanzania wanakufuatilia mziki wa Bongo Flava hawawezi kuacha kumjua Rich Mavoko na kuelewa kazi yake. Sisi hapa Sem24 TV tuko tukikuletea habari mbalimbali na kemkem zinazo trend katika nchi yetu Tanzania na hata nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata dondoo na updates zote tunazoweza kuziposti katika peji yetu. Asante na karibu tena.